Katutoroka hapo, muuni huyu.
Kawatoroka amemaliza mkutano.
Katutoroka.
Kawatoroka kamaliza mkutano.
Katutoroka huyu muuni.
Lakini mkutano sikamaliza mbele yenu.
Amemaliza wapi? Katoroka. Amesema anafunga kikao. Katoroka huyu muuni.
Baada ya kujadiliwa ajenda zote.
Huyu muuni. Huyu tunamtaka aje tena hapo. Tudili naye.
Kwa namna hii nataka mdhihirishe kwamba sio mwenyekiti ambaye mnamhitaji nyinyi.
Sio huyu hafai kuwa kiongozi. Hata serikalini hafai huyu. Ndio maana hata ubunge alikosa huyu. Huyu hafai kuwa kiongozi. Leo Watanzania wamedhihirisha kwamba kweli huyu hafai. Sisi unajua mwandishi nilikuwa napiga kelele kila siku. Mimi ndio nilikuwa namtukana kila siku. Leo umedhihirisha hapo kwamba kweli huyu muuni.
Hamjaridhishwa na yale ambayo yamezungumzwa mwanzo hadi mwisho.
Hatujapitisha mwandishi. Sisi tulitakiwa tupitishe ajenda ambazo zinajadiliwa.
Kutembea kuongea mambo mengine sio mkutano, sio kujadili mambo ya Simba.
Ndio bwana, pole sana.
Lakini bajeti imetoka na namna ambavyo umesikiliza vizuri.
Dada, bajeti na nini hayo yote sawa. Alichoongelea ile kuhusu mabadiliko ndio hicho mimi nachoongea.
Ya uendeshaji wa klabu.
Ndio.
Mlitakaje?
Sasa ye angetupa nafasi tungejua la kumuuliza.
Sasa hii nafasi ya kwenye media anaona, tuambie nyinyi mlitakaje?
Maswali yako yalikuwa yapi kwani?
Sasa maswali yangu kwamba alivyoleta mabadiliko hayo, kwa mfano kwenye uwekezaji. Je, kwenye uwekezaji Mo ana shida gani? Yaani wanampiga mita Mo.
Kwani kuna siku kuna wanachama.